Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Fellow Kenyans, let me say this. Let me ask this question. This Kibra, hii mambo na Kibra, you want to tell me, guys, that Kibra is now a family seat, like it belongs to Odinga's family?
Kibra ilikuwa inaitwa ni bedroom ya baba, si ndio? Yaani alikuwa anapenda Kibra sana. Siasa yake Nairobi alianzia Kibra, alikuwa anapenda sana, na wengi wamekuja, wengine wameenda. Na sasa nyinyi watu wa Kibra mnakuja na mambo ingine, Mnaniambia mtoto wa simba ni Simba. Mkiamua, mimi sina habari. Mkiamua, mimi sina habari. Lakini namweka kwa mkononi mwenu. Kwanza kabisa ni wale viongozi wa Kibra. Nimeweka kwa mkononi mwenu. Bwana Spika, Mama Catherine Lawi, nani amebaki? Ochieng' Jera, Ajek, Rose, Rose. Nyinyi wote ambao wako hapa, nyinyi ambao mko hapa, nimewaacha mtoto wangu kwa mkono wenu. Nyinyi ambao mko hapa, nimewapatia mtoto wangu. Kitu gani tena mnataka? Nimeacha mkononi mwenu. Nyakano. Nyathini awe lwetu. Ka gimoro gware ni. Moko chung piny ka. Jomoko chung piny. Wengine wasimame.
Ngoja kidogo mama.
Rinda mbele.
Ngoja. Ndio hiyo maneno.
Nyinyi ambaye mmekuja hapa mbele. Nyinyi ambaye mmekuja hapa mbele, nimewapatia mtoto wangu. Mlinde, mfundishe, mkumbushe, kwa sababu kuna wengi wenu ambao walianza na baba miaka 1992. 1992. Show him the way so that he walks the right way, does the right thing. Huh? Mfanye siasa ile clean. Si siasa ya matusi, si siasa ya kugombana, si siasa ya kupiga watu. Clean. Clean. Convince people with your words.
Yes.
Convince people with, convince them with what you can do for them.
Yes.
And wachia.
Thank you, mama. Tutalinda mtoto vizuri.
As you know now, you know I've done many things, even in Nairobi here. But I don't want to boast of what I've done to different groups, to different people. But today, as I stand here, I'm the permanent representative Of United Nations Environmental Program au kwa kifupi UNEP. Hiyo kazi ya UNEP ni kazi ya ambassador. Mimi ni ambassador wa Kenya kwa UNEP, si ndio? Ni kazi muhimu sana. Nimekuwa civil servant. Civil servant mara nyingi they are not politicians, they are not campaigners, they are civil servants, and I know that. But because ile mambo tulikuwa naye zamani ambayo mnekuja, bado nyinyi ni watu wetu, si ndio? But you should know that I will not be going out to campaign and to do all these things because of my position. Mimi nikisema kitu nasema kitu ya kweli. Nikiwaambia mwache ugomvi, hiyo ni ya kweli. Nikiwaambia uache matusi, hiyo ni ya kweli. You love one another just the way you used to be. Watu wa Kibera, you are Nairobians. Nyinyi ni watu wa Nairobi, hakuna mambo ingine. Kwa hivyo nimewakaribisha, nimefurahi sana kwa sababu mnakuja kuniwish happy birthday. Najua huu mwaka mpaka next year 24th of August itakuwa nywee, kwa sababu I've been wished well.
Because yes, tunajua kwamba hapo ndipo Raila Odinga alianza siasa yake, but truth of the matter is when Raila Odinga was the MP of Kibra, there is nothing constructive that was done there. Hakuna development ilifanywa hapo. Unless maybe kama iko mtu anaweza ambia kwamba Boni, when Raila Odinga was the MP of Kibra, he did this, this, this and this development. I am not disagreeing that Raila never did anything wrong, anything constructive in this country. Actually, Raila has done a lot. Raila Odinga did a lot. This democracy that we have right now is Raila who brought it. So I agree that Raila did a lot. I'm talking about specifically hii mambo na Kibra because Ida Odinga has endorsed Raila Odinga Jr. now to go and contest for the MP seat in 2027 of Kibra. And I heard there is also this singer anaitwa nani? Huyu mwimbaji ni Jua Kali ama ni nani? Yeah, Octopizzo. Octopizzo also wanted to become a member of parliament of Kibra, which I know that he's not going to get it. Once Raila Odinga Jr. amesimama, atapata. But tuseme tu kweli, is Raila Odinga Jr. really a politician? Ama tunafanya tu vitu bora tu ama juu sasa you're coming from the family of politicians, now you're considered as a politician. You know, wangesema mtu kama Winnie, hiyo tungeelewa. Winnie naturally is a politician. But Raila Odinga Jr. really? Ah, no. Ah, no, he's not. This one is not. Why are you forcing issues? Let me just ask. Why is it that these people are forcing issues? Even things that they themselves knows that easy as easy ifanyika, easy as easy, hii ni ngumu. Lakini wanaiweka tu lazima ifanyike. I want you to listen to Mama Ida Odinga talking about this yesterday during her birthday party celebration, which was organized by ODM and the people of Kibra. And I think that is why she decided to also talk about this. The second story of the day is about the way TSC numbers are given. Na unajua shetani akitaka kukuaibisha, acha nikwambie, shetani akiamua kukuaibisha, shetani anajua kuaibisha ana. There is Satan knows how to expose people. I'm saying this because Wetangula aliamua kabisa kabisa jana kusema kwamba William Ruto anapeanaga, huwa anapeana barua za kuandikishana kazi.
Kuna wabunge wetu wengine nawapeleka kwa rais, anawapatia kila mtu barua 10 10 10 10 10 10 za walimu, unasikia wameuza. Sasa kama mtu hajiwezi, wewe ni night nurse vile huyo mama alisema, na unamuuliza 400,000 umpe barua ya walimu apatie mtoto yake, hiyo pesa atatoa wapi? That is immoral, na hatuwezi kukubali uongozi kama huo.
Edwin Sifuna talked about this, and Edwin Sifuna said that the government gives letters to people, specific people, to be employed.
Rais anachukua barua anapatia wabunge, barua za TSC. Of course Sifuna hapati, wanasema hizo barua ni za watu wa broad based. Eh?
Hupati?
Hawanipi bana. Wewe acha nikuambie hii story. Unajua si ni kitu kigumu sana. Ndio kwa maana tukisema tunataka kurudisha taifa kwenye reli ya maadili, ili kuwe kwamba TSC ni shirika ambalo linafaa kuwa na mfumo wa kujua nani ndio ana deserve kupata kazi na nani mwenye hadeserve kwa sababu ya time ambayo umespend outside after kugraduate. Sasa unakuta wamechukua barua wanapea wabunge. So unakuta huyo mbunge akienda nyumbani, yeye ndiye anachagua mtu anapea. Unaweza kuta mtu amegraduate 2 years anapata. Wewe umekaa miaka 8, miaka 10 hujawahi pata. Nilienda nyumbani Christmas mwaka uliopita, mama yangu ananiuliza, "Wewe na hii mdomo yako mingi, si unyamaze, ndugu zako wako hapa," kwa sababu pia yeye ameletewa list. Ameletewa list ndugu zangu wenyewe. Wenye wamegraduate hiyo miaka 8, 10 wanangoja, wanasema, na unajua wabunge wakikuwa na hizi barua kila mtu anajua. Wanasema, "Sifuna, wewe umeficha barua." Nawaambia mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sijapewa barua, sina barua. Unaona? Wao wako nazo. Wao wako nazo. So huo mfumo, it's not sustainable. We need to restore meritocracy, kwamba kila mtu akuwe na haki. Yaani iwe fair system. So
No, aya, William Ruto, not in one occasion, not in two or three. He used to mention that mtu apeleke kwa ofisi yake ampe barua ya kazi.
Ya kwamba kuna waalimu sita ambao wako hapa Raila Education Center ambao ni walimu wa Board of Management hawajaajiriwa. Sasa wewe mwalimu mkuu, nipatie information ya hawa walimu sita. Kufikia wiki ijayo nitawaweka niwaajiri kwa TSC. Ndio.
Sasa tumesema hiyo barua ya kuwa mwalimu, kwa sababu hata hajapata mshahara ya mwezi moja. Sasa tutapatia sister yake akuwe mwalimu. Nasikia kuna sister yake ambaye amesomea.
Si mtu mmoja, si watu wawili, a lot of people. And then here comes Wetangula, akaharibu kabisa. And then wewe uniambie unasoma ukuwe mwalimu utaajiriwa. Utafanya kazi kama PTA. Kitambo tulikuwa tunaita PTA, Prokonyas. Utafanya kazi kama Prokonya kwa hii serikali, kwa mashule hadi umee ndevu na zile mvi. If you are a man, utamea mvi. You will suffer because you will not be considered. Nobody knows you. In this government right now, in this government that we have right now, you must know somebody who knows somebody. That somebody must know somebody for you to get something. And that is exactly what is happening. If not, fellow Kenyans, hey, can I know what to think at the comment section concerning these things, by the way?